Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Nasra Matola, nipo na Mbwana Matiku. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Leo tutajadili baadhi ya wafanyabiashara. Baadhi ya wafanyabiashara, hivi ni sahihi kupandisha bidhaa kipindi cha mwezi wa Ramadhani? Jibu linakuja kwamba sio sahihi, kwa sababu Ramadhani ni mwezi ambao unatakiwa tutubu au mwezi wa kuchuma. Sasa utachumaje ikiwa wewe hutaki kuchuma, unachumisha wenzako? Unakuta kitu kinauza shilingi 2000, mtu anaweka shilingi 4000. Kitu unakuta kilo ya sukari kawaida labda anauza shilingi 2500, lakini kipindi cha Ramadhani inakuwa 3500. Maksud basi ongeza hata 300, 400, lakini mtu anaongeza 1500 nzima.
Mm. Hamna kuongeza, unaongeza nini? Wewe unataka thawabu mwezi ule, punguza.
Unataka thawabu ehe.
Tena inatakiwa ipunguzwe, sio iongezwe.
Eh. Eh.
Lakini wanapandisha, unakuta boga linauzwa shilingi 2000 lakini wao wanaliuza 5000.
Mm.
Wanaongeza 3000 nzima.
Mm.
Inafika kipindi mtu anakuwa anafunga, hana uhakika hata wafutari.
Ah.
Pesa hana. Sasa hivi jamani, maisha magumu, jua linawaka.
Mm.
Unajua zamani ilikuwa hivi, unaweza ukawa umetoka zako safari, na zamani unakuta watu muda wa kufuturu wanatandika mikeka nje.
Mm.
Kwa hata mtu aliochelewa kazini akipita tu pale akikuta mkeka anakaa chini, anakunywa japo uji, kama futari ipo anakula, anaondoka na safari zake.
Mm. Mm. Nakaribishwa. Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi kila mtu analia chumbani kwake. So sebleni chumbani kwake, sebleni kwake naogopa labda mtu atakuja.
Mm. Hali mbaya.
Hali mbaya.
Yaani hili Asnati limekuwa tatizo. Ni kwamba sio kwamba wapandisha biashara tu, hata mashambani. Mtu utakuta ana minazi kipindi bado miezi miwili mitatu ya Ramadhani, anafanyaje? Anazuia zile nazi kuchuma. Yaani siangushi nazi, nasubiria Ramadhani. Sasa sawa, unasubiria Ramadhani, fanya basi ule Ramadhani ikishafika uza kwa bei ya chini ili wote wapate zio, yani na wewe mwenyewe upate thawabu. Anaposema anasubiria Ramadhani ili anasubiria bei iwe juu. Yaani ule mwezi wa Ramadhani anajua nini? Atapandisha bei ili mradi kwamba atapata hela nyingi. Na ndio maana kwamba utakuta mtu ana miogo yake shamba, ana viazi vyake, anasubiria mwezi wa Ramadhani.
Sasa hivi vimezuiliwa sasa hivi.
Sasa hivi vimezuiliwa, anasubiria Ramadhani tu. Utakuta jimbi la kuuzwa shilingi 1000 utakuta linauzwa hadi 3000.
Kwa maana sasa sio wafanyabiashara tu wa sokoni, wanaanzia huko na wenyewe.
Hadi mashambani.
Kwa maana na wenyewe huko wanapigwa.
Mm.
Wakishapigwa huko na wanakuja kutafuta kuwapiga. Kila mnyonge ana mnyonge wake.
Mm.
Ni kweli kabisa.
Sasa kumbe tatizo linaanzia kwa wakulima. Ehe, wakulima ndio wanaleta sana hili tatizo. Kuna vingine vya wakulima, kuna vitu vingine sio vya wakulima.
Mm.
Kwa mfano sukari ya mkulima.
Eh, si miwa.
Miwa. Kuna chakula kisichokuwa cha mkulima Asnati.
Kwa hiyo nayo miwa inapandishwa bei.
Labda yaani hamna. Wewe ukisema tambi, tambi inatengenezwa na ngano.
Ngano, hamna kitu kisichokuwa na cha mkulima. Vyote ni wakulima. Yaani wakulima kule lazima wao wapandishe na wafanyabiashara wazidishe.
Eh.
Ila sasa huku kwa wafanyabiashara ndio inakuwa juu zaidi.
Hawa wengine wanachukua tu viwandani. Wengine hawa wanachukua viwandani, hata kwa wakulima hawafiki.
Mm. Lakini sasa kiwandani si lazima kitoke shamba.
Kitoke shamba
Yeye shamba kaenda.
Yaani yule mtu ni kwamba bidhaa ili itengenezwe kiwandani, ina maana wale watu wa viwandani lazima wapate bidhaa kutoka mashamba.
wafuate mashambani.
Umeshaona eh? Eh, ndio maana unakuta labda juisi ya embe, unakuta maembe kiwanda kinanunua embe inatengeneza juisi. Umeshaona eh?
Na hata ile sukari, miwa, kuna watu wana mashamba ya miwa makubwa tu na ndio biashara yao tu, wanauza ile miwa kwa wingi, inapelekwa kiwandani, inatengenezwa sukari.
Eh, Ramadhan ni mwezi mtukufu. Ramadhan ni mwezi wa maghfira, mwezi wa kutubu, mwezi wa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, eh? Mwezi wa kuacha mambo matendo mabaya mabaya yote yale.
Umeona bwana? Mwenyezi Mungu anawapenda sana binadamu.
Sana.
Sana. Umeona bwana? Miezi 11. Miezi 11. Anawaacha mnafanya madhambi, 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 anawekea mwezi, jamani huu mwezi huu basi tubuni.
Bado wagumu.
Bado, yani bado.
Mnapandisha vitu bei, watu wanashindwa kufuturu, watu jamani, mtu anashindwa akafunga siku nzima, lakini jioni hana hata ile riski ya kufuturu jamani.
Kama mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma mema kwa Mwenyezi Mungu, shusha.
Shusha vitu.
Wewe ule mwezi ni wa kuchuma thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ili upate thawabu katika ule mwezi wa Ramadhani, shusha bei. Unapopandisha, Mwenyezi Mungu anakuona. Anaona huyu anapandisha bei, anakwenda kuwapa tabu watu wanaofunga.
Unawapa mateso.
Unawapa mateso, unawataabisha. Umeona bwana? Kwa sisi watu wa hali ya chini, kazi zetu ni zile zile, miogo, viazi vitamu, umeona tambi labda hizi kidogo. Umeona bwana nazi kwa wingi inatumika sana mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kuungia ungia iftari na nini, umeshaona? Sasa vile vitu vidogo vidogo ambavyo watu wanavitumia sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mkivipandisha tu mshawayumbisha wafungaji.
Sana.
Mnawaumiza.
Yaani mkivipandisha tu basi wafungaji mshawayumbisha. Unakuta mtu anakula iftari moja.
Miogo miogo tu. Tambi, uwezo wa tambi hana.
Miogo tu, miogo. Ule mwezi wa kuchuma mema.
Kwanza utakuwa muda wa kufutari ni umaskini tu, ikiwezekana uwe tena futari 3 4. Yaani wewe unachukua hapa kidogo hapa kidogo, yaani ile roho yako ile iliziki, kwa sababu unaambiwa fungeni ili mpate afya njema. Sasa wewe unataka ufunge kwa kila siku miogo tu, miogo yenyewe haina nazi.
Ndio maana ukuta kuna uji.
Afya utaipata wapi?
Uji mzuri.
Upate uji, unakuta kuna chai kidogo.
Kuna chai kidogo pale.
Chai ya maziwa kidogo.
Unaweza toka saka saka kijuisi kidogo ukatengeneza pale ukaweka pale.
Ukakiweka pale, huwezi kukonda.
Sasa utaenda kuliuliza tunda mwezi wa Ramadhani unaambiwa 5,000.
Maziwa fresh yenyewe yanapanda bei.
Wewe umeamka asubuhi una 2,000. Itakizi hivyo vitu. Yaani ni kweli, yaani wapunguze bei wafanyabiashara mwezi wa Ramadhani.
Sasa maziwa amepanda bei, huyu ng'ombe naye kafanywaje? Kalimwa.
Lakini tatizo lingine ambalo naliona hapa ni kwamba hawa wafanyabiashara ni Waislamu wote.
Pia mbwana, sio tatizo ni Waislamu. Sisi wenyewe Waislamu ndo tunaanzisha kama tulivyosema jana. Yaani swala lolote anza kujiheshimu wewe mwenyewe. Utakuta hawa wafanyabiashara, huyu huyu Muislamu ndo anakuambia kwamba hizi nazi hizi msiangue mwezi huu. Huu mwezi unaokuja jua Ramadhani kutakuwa na biashara kweli. Pale mwenye zebu lingine yupo pembeni anasikia. Yeye atafanyaje? Kutokana na nini? Sisi wenyewe Waislamu kwanza tumelibebaje? Lakini sisi wenyewe ndipo kama tumekuwa wenyewe tumejionea huruma sisi wenyewe, hata mwenzio atakuonea huruma.
Alafu kama nazi umeziweka, hujakatazwa kuweka nazi zako. Inawezekana kweli mwezi wa Ramadhani unajua nazi zinatumika sana. Tofauti na sasa hivi. Nazi zinatumika kwa wingi. Basi katika kuhifadhi zako zihifadhi kwa heri.
Sio kwa shari.
Sio kwa shari. Umezihifadhi kwa unataka Waislamu wenzako wakiwa kwenye futari zao wasikose nani nazi sawa. Usiwapandishie bei. Usiwapandishie bei. Tena kuna wengine wanafunga kabisa. Unafunga Muislamu nazi ambayo wewe unaweza ukamuuzia mfanyabiashara shilingi 600, unakuja kumuuzia mfanyabiashara 1000. Aisafirishe, aipeleke mjini. Mpaka ikifika kule na kwa shilingi ngapi?
Hela nyingi.
1800.
Yeye ataiuzaje?
Nazi mpaka 1000 ndio anaenda kuuza 1800, 1600. Hebu niambie, mtu ana futari tatu anapikiaje hiyo nazi? Kwa hiyo ndio nazi moja tunafanya kudondoshea.
Sio futari tatu tu nani Asnati, na futari hiyo hiyo moja uwezo wa kununua ile nazi 1,600.
Hana.
Kuna daku hapa.
Atakuwa nao? Kuna daku inataka nazi.
Wakati ilikuwa tu uuze ile nazi shilingi 700 au 700, 600, yeye hataki hangaika, akifika huko atakuja kuiuza buku.
Uza bei rahisi, affordable.
Lakini wewe ushamuuzia 1000. Kama umeshauza shilingi 1000, yeye akija huko naye lazima atafute cha juu. Atasema usafiri, mafuta ya gari, Zilidondoka njiani, kuna bebaji wakazirudishia kwenye gari. Anakuja kupata 1800, 1700. Sasa hebu niambie, mtu ndo kashangaika maskini kamka na 5000. Unapiga hesabu 1700 ninunue nazi. Nazi peke yake. Kuna ukunaji hapo. Haijakunwa tufanye 1800.
Haya, unakuna nyumbani.
Unakuna nyumbani sasa 1800 hiyo hiyo. Kwenye shilingi 5000 imebaki shilingi ngapi? 3200.
Hujapata mkaa, hujapata sukari, hujapata ndimu, hujapata pilipili ndani.
Huna mkaa, hujapata sukari, na vyote hivyo pia vimepandishwa bei. Na ndimu ya 100 inaanza kuuzwa 300.
Wewe unafikiri inatosha? Wewe tena mwezi wa Ramadhani ndimu, kuna ndimu ya 100. Ndimu hamna inayouzwa 100, ndimu kuanzia kama ulivyosema 300, 400 hadi 500.
Hadi 500.
Sasa kweli
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma thawabu, si kuchuma haramu.
Tupunguze vitu bidhaa jamani bei. Tunaambizana jamani, wapenzi watazamaji, tupunguze bei. Mwezi wa Ramadhani unakuja, tupunguze vitu bei ili tupate thawabu kwa Mwenyezi Mungu jamani. Maisha ni magumu, tuwaonee imani. Binadamu vipato havifanani. Vipato vimepishana.
Yaani mwezi wa Ramadhani umefanywa kuwa mwezi wa biashara.
ni kweli kabisa.
Kuanzia chakula hadi mavazi.
Hadi mavazi
Hadi mavazi kila unapogusa mwezi wa Ramadhani, yani wewe kamtafute fundi mwezi wa Ramadhani akushonee nguo. Gubeli la shilingi 5000 anaotoboa 5000 mwezi wa Ramadhani anatoboa kwa shilingi 15,000. Kuna 10,000 asicheleani imepandisha mafuta, sijui nini, sijui kusukuma vile kumezidi. Yaani hakieleweki kinaongezeka kitu gani. Alafu leo inapanda bei.
Yaani Muislamu unapoingia mwezi wa Ramadhani sasa hivi anakuwa anaishi kwa stress.
sana kabisa.
Afikirie iftari.
Watu wana mawazo kambwana sasa hivi.
Afikirie iftari, afikirie mavazi ya watoto sikukuu, afikirie vyakula, afikirie nini nini. Yeye anakuwa anabebeshwa mzigo mzito sana.
Kila mtu sasa hivi kichwa chake kinafanya kwi kwi. Na Ramadhani haijaingia.
Bado.
Subiri hapo itapoingia sasa.
Kwanza sasa kuna ile inafikaga chungu cha 10. Hata kumwambia mtu sasa hivi akikuitikia jiulize.
Utasema somo imemkolea, kumbe mwenzio anawaza nyumbani watoto
Kumbe unaweza ukavuruga nyumbani na watoto watatu.
Watu wenye uwezo wana uwezo wa kununua vitu kabla.
watakuwaje.
Kama sasa hizi washanunua.
Kwa mfano, lakini pia zipo bidhaa ambazo hazinunuliki kabla. Huwezi kununua muhogo ukasema ngoja ninunue kabisa niweke ndani.
Sasa nazi labda uimenyeze kwenye friji na bado haiwezekani. Yaani utanunua sukari, utanunua mchele, utanunua unga, utanunua ngano, utanunua maharage, utanunua nini tambi hizi za paketi utaweka ndani.
Sukari, maharage, utaweka ndani.
Huwezi kununua miogo wala viazi kudadeki zako, huwezi.
Viazi, huwezi.
Ukinunua ndizi zitakuivia ndani.
Zinaiva ndani.
Huwezi. Labda ununue na maboga uyaweke ndani, sawa, lakini kuna vitu vingine huwezi kuviweka ndani. Haya, ndimu utaweka ndani za shilingi ngapi? Hilo friji litakaa hata kama uwe na friji la aina gani, sijui la kuuzia nani matunda, labda ndio vikae hivyo vitu.
Mwezi mzima.
Nyanya ukienda fungu la nyanya linauzwa kuanzia 600, 700 fungu la nyanya mpaka 1000.
Na nyanya nne na sio nyanya, yaani nyanya tu.
Nyanya 4 1000. 4 1000.
Utakuta nyanya ndogo ndogo.
Sasa hivi tu zishaanza kupanda bei.
Tayari.
Sasa hivi nyanya ishaanza kupanda bei kweli.
Nyanya 4 tu sasa hivi unakuta nyanya zinazoeleweka, unakuta nyanya 4 au 3 buku. Ramadhani ikifika. Alafu mboga zenyewe utakuwa upike ya daku, sijui ya nini, hapo una watoto, mchuzi wewe ndio unapotia mchuzi nakwambia mpaka baba anakimbia nyumbani. Bonge la chuzi.
Hebu nyinyi ni wanawake. Sawa. Hebu sasa tupigeni mahesabu. Mwana bwana. Tupigeni mahesabu ili tuwaambie wafanyabiashara, jamani, kwa mtindo huu hapa Ramadhani watu nawashinda. Tuanze labda. Kuna vitu vya lazima. Kuna vitu vya lazima mwezi wa Ramadhani, si ndio? Kwa mfano uji.
Uji una lazima sana.
Kuna uji, kuna tali,
Labda tuseme viazi.
kuna daku,
Viazi vitamu labda. Fungu shilingi ngapi? Kwa sasa hivi kabla Ramadhani bado.
Yaani kwa sasa
Kwa sasa hivi viazi vyenyewe vipo vimefungiwa, vinasubiri Ramadhani ifike.
hivi 2000.
2000.
Na viko vichache vinasubiriwa kwanza Ramadhani ifike ili vimwagwe.
Na vichache.
Kwa ina maana sasa hapa tunapiga mahesabu ya juu sasa kwamba ikifika Ramadhani fungu moja la viazi 3000.
3,000.
Sawa.
Muhogo
1000.
sasa hivi fungu 1000. Ina maana ukifika mwezi wa Ramadhani muhogo utakuwa fungu 2000.
2000.
Au 2500.
Sawa. 2500 tuseme. Umeona bwana, hapo tuna 5500 hapo. Hapo muhogo na viazi tu.
Ndio watakuwa uchanganye kwenye hiyo fulani. Na iftari na maana vile vitu viwili.
Kwenye futari 5500. Sawa. Nataka nipige na tambi. Tuko wengi kwenye familia, tuko 6.
We bwana we, unataka uweke na tambi hapo hapo kwenye hiyo iftari. Mimi sipo.
Tambi kwa sasa hivi hizi za kilo 2600. Za pakti shilingi 1800 hadi 2000.
2000.
Kwa sasa hivi hapo Ramadhani bado.
2500, 3000 Ramadhani tuseme.
2500 tu.
2500.
Pale umepata shilingi ngapi?
5500 pale. 10,000 maximum hiyo inakuja.
Inakuwa shilingi 6,000, 8,000.
8,000 hiyo. Hivyo vitu vipo vyenyewe tu, muhogo upo wenyewe, viazi vipo vyenyewe na tambi zipo zenyewe tu.
Na tambi zipo zenyewe. Hakuna nazi.
Hakuna nazi, hakuna mafuta, hakuna mazagazaga mengine, si ndio? Daku tunakuja mchele shilingi ngapi?
Au mchele ndio usiguse.
Mchele sasa hivi ndio usiuguse.
Sasa hivi yani mchele kidogo wenye nafuu sasa hivi 2500.
2500.
Yaani una nafuu.
2500.
Ndio huo kidogo unaweza ukaonekana.
Haya, huu ambao unaweza kuonekana kidogo sasa hivi 2500, ina maana tukitafuta mwezi wa Ramadhani tunaweza tukapata 3000.
3000, 2800.
2800, si ndio? Tukichanganya na ile 8000 yetu tuna 11,000. Vikavu hivi.
Vikavu.
Umeona bwana?
Hujaweka mboga.
Yaani bado hapo.
Bado.
Hapo hapo mboga bado hapo. Umeona bwana?
Mboga hujaweka.
Weka hiyo familia tu watu wachache tu. Fungu moja moja tumeweka fungu moja moja mchele kilo moja labda nini kilo moja nini, hapo watu wachache mna mko kwenye familia hapo. 11,000 tumeipata hii. Sawa. Tule tukaichokoze nazi.
1800 nazi moja.
2000.
2000. Sasa hivi 1800 nafikiri Ramadhani itakuwa 1800
2000. Tunaweka tena kwenye 11 yetu ile inakuwa 13,000 hapo.
13.
Umeona bwana? Mafuta tambi hazipikwi na nini na nazi, zimewekwa mafuta. Mafuta kipimo kimoja shilingi ngapi sasa hivi?
Mafuta robo shilingi 1200 kwa sasa hivi.
1200. Mwezi wa Ramadhani itafika 2000. Kwenye 13 wetu pale kuna 15. Sawa. Udambwi dambwi sasa tunakuja giligilani, sijui sukari.
Sukari hujaweka ndugu yangu, tambi yako utapika bila sukari.
Sukari. Sukari. Sukari kilo shilingi ngapi sasa hivi?
Sukari ya sasa hivi kilo shilingi 2800.
2800. Kwenye ile 15 yetu tuna 3000 itakuwa mwezi wa Ramadhani. Kwenye 15 ile tuna 18. Si ndio? Na hii kilo mwezi wa Ramadhani sukari inatumika sana. Unaweza yani inatumika sana.
Sana. Sana.
Yaani kiufupi baba mwenye nyumba, father house. Father house hela ya kiwango cha chini mwezi wa Ramadhani, kama ukiwa unajijua una watoto wanne nyumbani. Ukijijua na watoto wanne ambao watoto wako wengine wanafunga, wewe unafunga na mkeo anafunga. Yaani kwamba familia ina watu 6. Hakikisha tu kwa kujibana.
30.
Kwa kujibana aache 25,000.
25,000.
Kwa kujibana yani.
25,000.
Kwa sababu hivi vitu
Nani subiri nikwambie 25 wewe umejiongopea. Pale tushapata 20,000, mboga tujaipata hapo.
Hatujapata mboga.
kwa maisha magumu, kwa maisha ya sasa hivi hakuna mtu ambaye ana kipato cha kusema atapata 30,000 kwa siku. Kwa hapo lazima tujibane, tumwachie tu mama shilingi 25,000. Halafu 25 hii sasa kwa kesho kuna baadhi ya vitu tutavipunguza kwa sababu leo tutakuwa tumenunua. Ehe. Kwa huyu baba ajiandae kwa kila baada ya siku mbili anahakikisha 25 inalala.
Sasa yaani kama alivyosema bwana, sio 25 nani Asnati nikwambie. Kwa sababu pale kitu kizito zaidi zaidi mwezi wa Ramadhani kwenye mboga ndo balaa.
Sana.
Kwa hiyo katika mahesabu yako hayo ulopiga kwa kusema mboga itatosha ile 5,000 iliyobakia, mboga hujapata, mkaa hujapata, sukari hujapata, viungo vya mboga hujapata, kwa 5,000 Asnati umejiongopea.
Kuna uji.
Na maanisha hivi vitu huwezi kuvinunua vyote kwa siku moja.
Ndiyo, yani ni mwelewa hata alivyopiga mahesabu hiyo. Yaani mahesabu hayo kapiga ya siku moja.
Kwa maana Ramadhani ya kwanza ile tunafanya Ramadhani ya kwanza ndo lazima uache 30,000, si ndio?
Ramadhani ya kwanza.
Okay.
Kwa sababu Kuna mazagazaga mengine ambayo hatujayapigia hesabu kabisa, yani yapo mengi mwezi wa Ramadhani.
Kuna watoto wengine wakiamka asubuhi wanakuwa wadogo lazima wanywe chai.
Watakuwa
Asubuhi. Umeona sasa hapo?
watakuwa watoto.
Wao hawaelewi kuhusu Ramadhani wala Athumani.
Sometimes unakuta unatamani barafu, maji ya baridi.
Lazima yawepo, kama huna friji lazima ununue barafu.
Maana sidhania kwamba wote tunakuwa na mafriji, wengine hatuna mafriji.
Kwa hapa sasa mahesabu ya juu kabisa tumepata 30,000 kwa siku moja ile.
Siku ya ile ya kwanza ile.
Ramadhani ina siku 29 ama 30. Hebu tuipige 30 mara 30.
Dade.
Na 300,000.
300,000. 300,000 mbona ndogo?
Siku 10 300,000. Siku 10 nyingine 300,000, 900,000.
Nashangaa 300,000
900,000.
Hapo bado mavazi ya watoto
ya sikukuu.
900,000.
ya sikukuu.
Na mama pia naye sikukuu atakapendeze, kwa sababu mke naye hawezi sikukuu ikafika yeye akaa tu kapauka, lazima na
Mama.
Kuna chakula cha siku ya sikukuu.
yeye kuna chakula siku ya sikukuu.
Kuna vimtoko. Jamani, wafanya biashara tumuogope Mwenyezi Mungu. Tumuogope Mwenyezi Mungu kwa sababu hawa watu ambao wanafunga tunawatwisha mzigo mmoja mkubwa sana ambao tunaweza tukasababisha pia funga zao zisiswihi.
Hasa
Kwa sababu mtu anakuwa anafunga huku ana mawazo
analalamika,
Anamlaumu Mungu tu.
anamlaumu Mungu, anakuwa hadi anafunga nini sasa?
Anamlaumu Mungu tu.
Mungu kwa nini we Mungu, kwa nini we Mungu, kwa nini? Kumbe Mungu sasa afanyeje?
Kwa kumbe pia tunaona watu wengine hawafungi kwa sababu ya hizi gharama, unajua.
Mwingine anaona sasa mambo yote mimi siyawezi.
Kwa sababu zipo familia ambazo wanapiga rakaa, mwingine wanakunywa asubuhi hawanywe chai, wanapiga tu chakula cha mchana. Cha usiku tole Mwenyezi Mungu akijalia sawa.
Na kuna wengine sasa asubuhi ile chai yao inakuja kwenye saa 5 saa 6.
Tunasema rakaa.
Na akishashiba hapo jioni, na jioni yenyewe ndo kama wanavyosema kijaliwa.
Majaliwa.
Kama tujajaliwa basi
Sasa ndo hizi gharama za 900,000.
Za 900,000 anazitoa wapi?
Tena hizi pesa sisi tumepiga ndogo hizi.
anaziwezia wapi?
Kuna familia
Ndogo
Sasa ndo mtu
nyingine kubwa.
sana.
anasema dhambi za nini? Bora nisifunge kwa sababu nitashinda na njaa. Atashinda nalalamika siku nzima. Jamani, wafanyabiashara tupunguze bei ya bidhaa za biashara ili watu wote tupate kufunga jamani.
Watu wafunge.
Watu wafunge, tupunguze. Lakini sio tunafanya kwa kukomoana. Leo ukitaka kuamini kwamba watu wanafanya makusudi, si anajifanya kanunua shamba bei kubwa. Nazi leo silikuwa leo si ndio Ramadhani leo ilikuwa inauzwa 1800. Kesho si ndio Idi? Kesho kutwa yake ile ile na zile zile bado zipo.
Zinashuka pu.
Ukienda kuuliza inauzwa 1100.
500. 500.
Niambie wewe umepunguza punguza vipi na wewe shamba uliuzwa bei? Kwa nini iporomoke hivi kwenye 1800 mpaka 1000? Hii 800 ya nini? Imeenda wapi?
Tanga kuna watu ambao wanakuja mashambani. Yaani wewe ukiupanda muhogo, umeona bwana, ukitokeza tu anakuja mtu papa bwana, shilingi ngapi lote?
Ni sehemu nyingi tu mashambani yani kwenye yani mashambani ndio wanapofanya kila eneo la zao linalolimwa. Wanajua hapa mazao yake si mazao fulani, mtu anakuja kuyanunua kabla.
Kwa hiyo unakuta huyo mtu kanunua kwa bei rahisi tu, umeona bwana? Kanunua kwa bei rahisi, anaona huu muhogo kwa miezi hii nikiununua unafika Ramadhani, si ndio? Anaununua, anauacha unakuwa, anauacha pale shamba, ikifika mwezi wa Ramadhani anauvuna ule, anaenda kuuza kwa bei kubwa.
Ndio siku moja atakutana na balaa, mnakuja mna
Kwa hapa mkulima anakuwa hahusiki.
Ni kweli kabisa.
mkulima hapo kahusika vipi?
Hahusiki.
Kwani bwana, niliposema masuala ya nazi, mimi si nimeona Kisiju. Kisiju kama unavyosema wewe, wanakuja watu mapema tu miezi ya nyuma
Mapema.
Maana nikaambia hapa mtawalaumu wakulima, lakini wafanyabiashara ndio wenye tatizo.
kabla Ramadhani. Wanapokuja pale anakuja kuinunua ile nazi ya ngusho hili lote langu mimi.
Langu.
Anamlipa hela mkulima mapema, kapewa tu hela kidogo, maskini ya Mungu ule mkulima, yule nazi zake zile anazihifadhi mpaka Ramadhani. Ramadhani ikifika ndo anakuja kutoa jangusho lake, anauza nazi. Kwa hiyo zile anauza kwa bei ya juu sana.
Kwa hiyo hata alichosema Asnati kwamba swala kwamba wakulima tunawaonea ni kweli, wafanyabiashara ndio wanapandisha bei
Mm. Wafanyabiashara ndio wanasababisha.
Wakulima wanaonewa kwa sababu mimi kila nikiangalia naona hapana. Sasa mtu unakuta mtu anaenda kwenye shamba la matikiti anachukua matikiti yote.
Siku
Halafu yule unajua yule mkulima anapewa hela ndogo sana.
sana.
Yeye unakuta anaweza akampa labda milioni 1 kwenye ile shamba. Lakini yeye kwenye huko akileta huko anakuja kuuza hata milioni 3, milioni 4.
Nawapa hadithi ya kweli. Siku moja nilienda zangu Tanga nyumbani kule. Nilipoenda Tanga nikakaa kaa nikamwambia jamani, naona machungwa kama hata kwa mjomba wako anaangusha kule machungwa, kuna mtu anakuja kununua, utakula mpaka utachoka. Nimekuta jamani, chungwa moja shilingi 5. Yaani ule mfanyabiashara ananunua chungwa moja shilingi 5. Shilingi 5.
Wanahesabiaga. Sasa niambie mpaka ishike shilingi 100 ana machungwa
Yeah.
Wallahi vile shilingi
mangapi?
Sasa yaani bwana wewe sio la kuapa hilo.
5.
Mimi nakukwambia yaani mimi mwenzio vijijini vijijini natembea sana.
Eh. Eh.
Yaani usiseme huko Tanga si mkoa wa mbali, mikoa hapa pwani tu karibu karibu hapa.
Eh. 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 Eh.
Na wanafanya hivyo.
Nenda tu muda nenda muda mavuno tu utakuta nani nanasi hilo linauzwa huko ni 3,000 elfu ngapi.
Eh. Chungwa shilingi 5. Eh.
Ukifika kule mashambani nanasi ile linauzwa ni 200.
Eh.
200.
Huku linauzwa 3,000, huku
Huko
Eh.
5,000.
Eh.
3,000. Nanasi lile mkulima kaliuza kwa shilingi 200.
Eh.
Mananasi mawili ana 400.
400.
Alafu mbona kazi ya kulima ni ngumu?
Eh.
Mananasi matano ana yaani 1,000 yake anapata mananasi matano ya nguvu kabisa.
Ambayo yeye huko anakuja kupata shilingi ngapi?
Ah.
Tatizo ambalo
Kwa 3,000 3,000 mananasi matano ana shilingi ngapi?
hela chafu.
15,000.
Tatizo ambalo linafanya wakulima wanakuwa wananyanyasika sana ni kwamba yale mazao yanaharibika. Eh.
Yaani anakuwa kwamba anakuwa hana uwezo wa kuyaleta sokoni.
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo sasa hana jinsi.
Eh.
Yanapozidi kukaa pale shambani yanaharibika bure.
Yanaharibika. Eh.
Kwa hiyo akipatikana mtu akuja kuyanunua pale pale shambani ndio inabidi auze.
Eh, ana afadhali.
Atapozidi kuyaweka pale ataoza bure. Kwa hiyo ile uwezo wa kupeleka sokoni hana.
Siku moja kuna jamaa moja ni mtu wa science sana. Alikuwa anasemaje? Binadamu hategemei pombe ili aishi. Sawa. Binadamu hategemei pombe ili aishi. Sawa. Lakini watengeneza pombe ni mabilionea.
Kweli kabisa.
Sawa. Eh? Binadamu hategemei sigara ili aishi. Sawa. Lakini watengeneza sigara ni mabilionea wakubwa. Sawa. Ili binadamu aishi anategemea chakula. Wakulima.
Chamana hakuna.
Yaani unakuta mtu anashinda juani analima.
Ni kweli. Utakuta
Kweli mtu jamani, unajua kulima ni kazi ngumu eh? Mtu anashinda juani, mtu unakuta anaondoka nyumbani saa 12, anarudi nyumbani saa 12.
Eh, eh. Eh.
Eh? Saa 12 asubuhi mtu yuko kwenye jua linalowaka, mchana anapika chakula kule kule, anasonga ugali anakula kule kule shamba, anarudi jioni.
Mm.
Leo hii wewe unakuja pale unakuja kununua nanasi kwa shilingi 200.
Na tunakosa huruma kwa sababu ukiangalia katika sehemu nyingi wakulima ni watu wazima.
Unakuta vua linanyesha, radi zinapiga, yeye yuko shambani analima.
Eh, eh, mm, mm,
Wewe ukisikia radi tu una banana, nakwambia mbio mbio, una watu hivi mjini ushakukuta Kariakoo radi limepigwa, tunatafutana hatari.
eh,
Hasa mwenzako linamkuta yuko shambani analima.
mm,
Mtu analima alafu natoka hapo mnaenda kununua bidhaa kwa bei rahisi kabisa.
mm. Alafu ndio kupandisha mwezi wa Ramadhani.
Mnakuja kupandisha mwezi wa Ramadhani kweli.
Yule dhambi hana. Hana dhambi mkulima.
Ndio maana nikasema tatizo ni wafanyabiashara.
Eh.
Wafanyabiashara ndio wenye tatizo, sio kwamba eti wakulima.
Ah, hapana.
Kama amesema Danasa, mtu anaogopa vitu vyake visioze.
Mm,
Embe ziko juu ya mti.
mm.
Embe zile mtu anakuja kupiga mahesabu mwembe mzima.
Eh, tayari.
Mwembe huu shilingi ngapi?
Eh.
Kwa kuwa mtu maskini ya Mungu akakaa kaangalia na mwembe, mimi nigee bwana 100,000.
Mm.
Ule
100,000.
100,000 nyingi.
Kwa 100,000 apate 100,000.
100,000 mwembe hata utakuza embe shilingi ngapi?
Yaani mwembe ule mwembe kama mwembe. Embe yaani wale wanaangalia ule muda wa maua tu. Yaani maua shalika, naona haya maua haya mvua zishanyesha yashadondoka ya kudondoka, haya maua yamekaa. Mtu huyu sasa anakuja ule mwembe anautaka kuukodi.
Mm.
Maana wengine sio ananunua, anaukodi. Akiukodi kampa, yaani kazidi zidi sana hadi kajitahidi katoa hela nyingi, 20,000.
Umeona sasa?
Wasema 100,000.
20,000. Sasa angalia 20,000 pale zitadondoka embe ngapi? Na yeye embe moja huko mjini inauzwa 1,000. Sasa wewe fikiria.
Dodo.
Dodo hizo ninavyokuambia 20,000 hiyo mwembe Na mwembe umeshiba.
Na mwembe umeshiba.
Alafu ndo kama wanavyosema akiona huko karibu na mwezi wa Ramadhani zile yale mazao yanahifadhiwa na karibu wanasubiria Ramadhani.
Tena walivyokuwa wabishi wanayangua mabichi. Yataivia ndani.
Wanaweka tena kikonyo hivi. Unaona kama limetoka kwenye kikapu kama
Wakifika mwezi wa Ramadhani sasa kaulize tunda uone bei yake.
Wasanii hawa.
Hii dhambi, hii ni dhambi ama sivyo?
Ni dhambi kabisa.
Hii ni dhambi na mnasababisha wafanyabiashara, mnasababisha watu wanakufuru. Ndani ya mwezi wa Ramadhani mtu badala kupata ule msamaha Mwenyezi Mungu anapata tena madhambi kwa sababu anakuwa anakufuru. Kwa mabei ambayo mnayapandisha bila sababu za msingi. Hakuna sababu za msingi za kupandisha bei.
Lazima mtu tuoneane huruma.
Hakuna.
Kila kitu kinapanda bei jamani, kila unachokigusa mwezi wa Ramadhani kinapanda bei.
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutoa sana sadaka. Sawa? Hebu shusha bei ya kitu alafu mwambie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mimi hii ndo sadaka yangu.
Ndio sadaka yangu wewe.
Naitoa.
Naitoa hapa, nashusha hii bei ili na mimi nipate msamaha wako Mwenyezi Mungu.
Nipate kwa sababu.
Nipate thawabu zako, kwa sababu kuna makumi matatu, kuna kumi la msamaha.
Kwa sababu ule uwezo wa kutoa pesa huna. Kwa hiyo ishushe ile bidhaa yako ili mradi upate kutoa sadaka mradi.
Watu wanafuturu wanasema alhamdulillah, na wewe zinakufikia.
Alhamdulillah, na yeye zinakufikia.
Yaani watu wamefanya kila msimu watakapa. Wewe unaonaga hata msimu mwezi wa 12 madaftari yanapanda bei ili mradi watoto wasiende shule.
Msimu wa sikukuu unaitwa. Yani
Yaani watu wanakaa kama wachawi wachawi.
Lakini unaona kama mwezi wa Ramadhani ndio sana.
Lakini sasa tatizo mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unatakiwa tuchume.
Mwezi wa Ramadhani unazidi sana.
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutubu jamani, kila mtu aombe msamaha kivyake kwa madhambi yake aliyoyafanya.
Maghfira kwa wingi.
Hatujua tunafanya nini, lakini kila mmoja ya binafsi yangu.
Alafu Mwenyezi Mungu sasa ana kumi moja pale katika mwezi wa Ramadhani kaliweka hili kumi la kuachwa mbali na moto. Yaani wewe motoni huendi. Lile kumi ukilitumia vizuri lile anakuacha.
Mwenyezi Mungu atakupa vizuri.
Kuna kumi la maghfira, kumwomba Mwenyezi Mungu tu akusamehe. Hivi tunashindwa nini sasa jamani? Yaani unajua unaweza kuongeza bei ukaona kitu cha kawaida.
Wao wanaona wanapiga hela tu.
Lakini kesho hujui kuna nini. Hujui kesho kuna nini.
Lakini makumi yote yanakupita yale. Yote.
Unashangaa ndani ya mwezi wa Ramadhani ambapo umepandisha bei unakufa hapo hapo katikati ya mwezi wa Ramadhani. Na vitu ndio ushapandisha kweli kweli wenzako.
Unashinda na njaa pia. Unakuwa ufungi unashinda na njaa. Kwa sababu unafanya wale watu wengine unawakomoa.
Unasababisha watu wengine washindwe kufunga.
Washindwe kufunga.
Na ndio maana kila siku nasemaga binadamu tunajisahau.
Sana.
Kinachotufanya tujisahau kuhema.
Pumzi.
Hili ndio tatizo.
Pumzi.
Lakini ikifanya tu hamna kazi. Kwa muda mwingine tuo tunaangalia sawa, tutafute hela, tufanyeje, lakini tusisahau jamani, ubinadamu lazima tufanyiane. Tuwaangalie hawa watu ambao wana hali za chini. Unapopandisha bei wanakuwa uwezo hata kufuturu mtu hana. Mwingine anashindwa kufunga kwa sababu atafunga na alalamika siku nzima. Sasa hapana, unakuta mtoto mdogo ana miaka 7. Kambwana kafunga Ramadhani. Jioni mama wewe au baba huna futari ya kumpa yule mtoto. Unategemea nini kwa yule malaika?
Mtoto kesho afungi tena.
Mtoto kesho atafunga na yule pale anafunga chini ya umri wa kufunga.
Afungi.
Lakini unakuta mtoto ana imani kweli ya kufunga, lakini kila akirudi nyumbani futari na ni futari hakuna. Halafu shuleni wenzake wanamtambia. Jana tulikula futari ya magimbi. Tulikula viazi.
Samaki mkubwa.
Tukala samaki, yani dada tulikula samaki afu kuna juice pembeni. Kuna maziwa fresh. Yeye kwao hata ile miogo tu na chai hakuna. Mtoto unakuta anafuturu anapewa kiporo cha jana, anapashiwa kiporo, anapewa mtoto anafuturu pale na maji.
Anakunywa uji wa chumvi.
Na ndio maana watu ambao wanaujua mwezi wa Ramadhani unakuta wanafuturisha. Wanafuturisha, kuna vitu wanavichuma pale.
Wanavichuma.
Wana maana ya kufuturisha.
Wanavichuma, kuna vitu wanachuma pale. Sasa wewe badala ya kuwafanya watu wafuturu, wewe unawakomoa wasifunge.
Unawakomoa wasifunge.
Unawamaliza kabisa. Baada ya kuwafanya watu wafuturu, unawafutulishana. Ndio mchezo gani sasa huo?
Unawakomoa watu wanashindwa kufunga, wanafunga huko wanamlaumu Mwenyezi Mungu, wanasonono. Wakati Mwenyezi Mungu kaweka mwezi ule sio kumkomoa au kumtesa mtu.
Mtu anaweza kama akasema da, kusema kweli vitu Viko chini, kitu mimi mwenyewe uwezo sina. Kuna nafuu mtu anakuta jamani, magimbi shilingi ngapi? Magimbi shilingi 1000 au shilingi 700. Vitu kweli vipo, lakini mimi mwenyewe tu uwezo wangu ndio mdogo. Lakini mtu anakulalamikia mfanyabiashara, jamani, mbona niuzia hivi? Basi nipunguzie. Ipungui hiyo.
Basi nikwambia sina.
Alafu viazi vyenyewe utakuta labda vitatu.
Ndio nitakusema hivyo hivyo, yaani utakuta wanapandisha bei halafu hilo fungu lenyewe sasa. Sisi watu watatu tuliokuwa hapa iftari ya 2000 yaani haitutoshi.
Mmoja tu. Wewe kuanzia asubuhi na ziara.
Mmoja hujashikilia.
Hadi sasa hili swala limekuja mpaka kwa wauza futari. Limekuja mpaka kwa wauza futari, dadeki ukikuta hiyo futari zinauza shilingi 2000. Mtoto ashibi. Na kama ndo mkubwa pia utafute na uji vikombe viwili.
Yule ananunua futari bei kubwa, anamkaa, ana nini, ana nini pale mpaka
Dadeki. Sasa yani huyu ndo waga ndo komoa. Huyu ndo mwisho wote muuza futari. Yaani muuza futari ndo kiboko ya yote. Huko kote mnacheza.
Kwa sababu fungu moja ataenda kununua fungu la viazi na kupikia pale fungu la muhogo. Fungu la muhogo watu wawili hamli.
Amuli. Sasa nafikia
Sasa atauzaje?
Kuna sukari.
Kuna sukari, kuna vibazagazaga vingine
Pale kuna tambi kidogo. Ili wewe ushibe pale.
Ndio maana siku hizi watu unakuta muda kufuturu anaweza kummantilia na piga zake ubwabwa mkamaliza mpango umeisha.
watu
Yaani mara 10 afanye hivyo.
kwa sababu watu mtu anakuwa na nia hasa ya kufunga. Kwa hiyo akiangalia ile iftari haitomkidhi.
Haimkidhi.
Kwa hiyo anaamua juisi
Ananunua tu kwa mfano uji tu kikombe chake cha 200, anapiga ubwabwa wake basi.
anachukua, anaenda kuchukua ubwabwa anakula. Kwa sababu anaona akinunua ile iftari haipeleki popote, inaisha kwenye meno tu.
Sasa huo si mtihani huo.
Wafanyabiashara mnamkwaza Mwenyezi Mungu na atawalipa, kwa sababu yeye hajaweka huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kama kuwatesa au kuwakomoa binadamu.
Sana.
Hii ni ibada. Mtu anapokuwa yuko kwenye ibada anaabudu, alafu unamtesa,
Inakuwaje?
Mwenyezi Mungu hawezi kukutazama katika jicho zuri.
Hapendi.
Hawezi kukutazama katika jicho zuri. Yaani kuna dhambi kubwa sana. Yaani watu badala ya mwezi kuchuma thawabu, kuomba maghfira na nini, kuomba misamaha, kuomba toba, kuachwa mbali na moto na nini, wao ndo wanajiongezea hivyo vitu sasa.
Anajichochea.
Wanajiongeza mizigo.
Wanajichochea sasa. Kwa hiyo utakuta mtu mwezi wa Ramadhani ule unapita hajachuma chochote, kajiongezea mizigo.
Hajachuma kachumishwa. Ama alichokifanya.
Ukiuliza, hebu waulize sababu, waulize sababu. Ukimuuliza mfanya biashara, bwana, kwa nini nyinyi mnapandisha bei mwezi wa Ramadhani? Anakuambia wakulima kule. Wakulima wanawasingizia.
Waongo, yaani wakulima wanaongopea. Yaani hamna, yaani hakuna mtu anayepata tabu kama mkulima.
Wao ndo mwezi wao wa kupata pesa.
Yaani mkulima kiukweli kabisa, mkulima anafanya kazi kubwa, hela anayopata ndogo, mfanyabiashara ndo anafaidika.
Sisi siku moja tulikopo Tanga, Muheza, Manundu kule Bonde. Bibi yangu alikuwa ameolewa kule. Basi babu akaja akatustua pale, bwana, kizigo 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 ndio ile mnaenda mnaangua machungwa yale afu mnayaweka, yule jamaa anahesabu afu anawalipa. Kizigo kizigo watu kaenda bwana, wakulima wanapata sana tabu. Bwana tuliangua michungwa hiyo, tuliweka mizigo ile ya machungwa ile hivi. Yule bwana ajaje.
Umeona hilo wanachofanya kingine?
Kwa hiyo inabidi yale mnachukua yale mnapeleka barabarani shilingi moja, shilingi sumni.
Yaani ili mradi tu uyatupe kwa sababu utafanya nini?
Imradi uyatupe.
Kwa abiria sasa wanaopita.
Abiria wale watu mtu unaweka barabarani mengi yale watu wapita na gari shilingi ngapi? Shilingi moja. Weka 1000. Ta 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 mtu anaenda yeye.
Kwanza hata uhesabu wala nini unaona unamwekea tu atakaye, kuna anayopata hasara na faida atajuana huko.
Unamwekea tu yaishe. Ukiacha naoza.
Yanaoza. Sasa unafikiri utahesabu? Wewe unaweka tu, unaweka fuko likijaa unaambia hapa kiasi hiki haya. Sasa kama yeye alikuwa hana uhakika kilichofanya sema watu waangue kitu gani.
Wakulima wanapata sana tabu. Na tusiwasingizie, tusiwasingizie.
Kama sio kutesana. Sasa hapo mvua lijaisha na mvua lingeshuka.
We, tusiwasingizie wakulima katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mvua lishashuka sasa hapo mitope mitope na michungwa mnaipeleka wapi? Ndio mnaacha, na ndio maana kuta mwingine anauzia tu shambani.
Yaani ni kweli mwezi wa Ramadhani wanafaidika wafanyabiashara.
Wakulima hawahusiki.
Yaani wakulima wahusiki kabisa. Yaani wafanyabiashara mpunguze bidhaa mwezi wa Ramadhani.
Wapo watu, wapo wafanyabiashara katika kipindi hiki wananunua michele kwa wingi, wanaifungia. Wananunua sukari kwa wingi, wanazifungia.
Wanavifungia.
Mafuta haya wanafungia. Ukifika mwezi wa Ramadhani sasa, vile vitu vinakuwa adimu.
Adimu.
Wanavyo wao, ndio wanavipandisha bei.
Yaani kila mwaka mwezi wa Ramadhani lazima vitu viwe vimepanda bei. Na vinapanda bei yaani kabisa, yaani miezi hii, yaani mwezi hii ya nyuma ya Ramadhani, watu wanavikusanya na waviweka ndani. Yaani wanavikusanya wanaweka kwenye magara ili mradi Ramadhani ikifika wanapandisha bei.
Kiukweli kabisa muda umetutupa mkono, muda umeenda. Kwa haraka haraka Nasra, neno la mwisho la kuambia wafanyabiashara wako.
Wafanyabiashara wangu wananifanya mimi biashara zangu mimi kwa mimi nasema kwa sababu wafanyabiashara zangu wangu, wafanyabiashara wote tupunguze bei za bidhaa mwezi wa Ramadhani ili tupate swawabu na tuwasaidie wanaofunga wapate kufunga.
Haya mbwana, neno la haraka haraka kwa wafanyabiashara wako.
Wafanyabiashara wangu bwana, mwezi wa Ramadhani si mwezi wa mateso, kutesana. Yaani huu sio mwezi wa kutesana huu. Umeona bwana? Bidhaa ambazo mnazichukua na kuzifungia watu wanakuwa wanazihitaji sana mwezi wa Ramadhani. Umeona? Watu wanahitaji sana sukari, watu wanahitaji sana mchele, watu wanahitaji sana mafuta, tambi na nini. Watu wanavihitaji sana hivyo vitu. Mnapokuwa mnavichukua katika kipindi ambacho Ramadhani bado mnavifungia, mnavitoa mwezi wa Ramadhani afu mnawauzia wale wateja kwa bei kubwa, mnajitengenezea mazingira ya kuingia motoni.
Sana
Mtachomwa, mnawatesa watu. Tuache.
kabisa. Wafanyabiashara, shusheni bei za bidhaa inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio mwezi huu tu, miezi yote ambayo Mungu atakuwa amekujalia kuwepo duniani. Tunafunga kipindi chetu cha mjadala. Naitwa Asnati Lusinde, tulikuwa na Nasra Matola, tulikuwa na Mbwana Matiku, mtu mwenye wafanyabiashara wake mjini. Tunafunga kipindi chetu, panapo majaliwa Mungu akipenda. Jamani, kesho tutaonana tena.